Maeneo au mambo hasa ya Eliya na mwanamke wa Sarepta, namna alivyomtendea wema, baadaye mtoto wake alivyofariki Eliya akamfufua. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka ule wa 22. Utaona pale kwamba ule wema wa mwanamke wa Sarepta wa kumpa Eliya mkate kwanza ulizaa mambo makubwa mawili. La kwanza ulizaa chakula tele katikati ya njaa, lakini pia ulizaa ufufuo kwa mtoto alipofariki. Lakini Elisha pia, Eliya alikuwa na mwanafunzi wake Elisha. Elisha pia alikutana na mwanamke mmoja Mshunami. Mwanamke huyu alimshurutisha Elisha aje ale chakula, akampa na kitanda, akampa na meza, akampa na kiti, akampa na kibatari. Na matokeo yake yule mwanamke alikuwa hana mtoto, akatendea wema wa aina mbili. Kwanza alikuwa na mtoto, akapata mtoto, lakini hata mwanaye alipofariki tayari Elisha alimfufua. Kwa ule wema wa kumpa chakula mtumishi wa Mungu, kama ulivyokuwa wa mwanamke wa Sarepta, ukazaa muujiza wa kuzaa na ukazaa muujiza wa kufufua kilichokufa. Lakini ukisoma pia kitabu kile cha Yohana sura ya 11 utaona habari za mtu anaitwa Lazaro. Lazaro huyu anaishi Bethania, mji ambao walikuwa wamejaa Mafarisayo na Masadukayo wasiomtaka Yesu. Ni familia pekee waliomkaribisha Yesu kwenye mji ule. Akina Martha na Mariamu dada zake wakamwandalia Yesu chakula na wanafunzi wake. Wakala chakula wakaenjoy, wakafukuzwa na watu wa Bethania kwa mawe. Baadaye Lazaro aliugua, na baadaye Lazaro akafariki, na baadaye Lazaro akazikwa.
I may not know what you are going through today.
Baadaye wakamwita Yesu aliyemtendea wema.
The sorrow, the hardship, the pain.
Yesu akaja akamfufua Lazaro.
But though the mountains crumble and the oceans rage, and war against my soul the devil may wage, though the tempest has turned my soul upside down, and my life like a lake of sorrow in which I drown, yet will I stand, unshaken for as long as I last.
Ufufuko wa Lazaro ni matokeo ya wema waliotenda kabla hajafa. Lakini utaona pia mtu mwingine Dorcas, au jingine wanamuita Paa au Tabitha. Ile Matendo ya Mitume sura ya 10, sura ya 9 kuanzia mstari wa 36.
Faithful is he that promised and shall come to pass. If God be for us, then who can stand against?
Utaona pale Dorcas huyu alikuwa anapenda watumishi wa Mungu, hasa wanafunzi wa Yesu,
The God who spoke all the earth into form. He said, let there be light, let it be bright, let there be day, let there be night.
na alikuwa anawasaidia, lakini pia alisaidia wajane, alisaidia yatima.
Out of the sound of his voice, birds, fish, and trees did come.
Yakampata kumpata, akafariki.
The mountains, they melt like wax. The hills skip like young cows at the sound of the voice of the God that we serve.
Alipofariki, wajane na yatima wakasema hapana, mwiteni Petro, anamfahamu Dorcas.
Our help in ages past, our hope for years to come.
Petro akaja akamfufua Dorcas akawa hai.
Besides thee, O Lord,
Sasa iko mifano mingi ya watu ambao walikufa, lakini ukiangalia waliofufuliwa wengi ni wale waliotenda wema, hasa kwa watumishi wa Mungu kabla ya kuyapata mabaya.
God.
Kwa mazingira haya naweza kusema wakati wa Eliya watu walitenda wema wakapata ufufuo, wengine walitenda mabaya wakafa, hawakufufuka. Wakati wa Elisha kuna waliotenda mema wakapata, waliotenda ubaya wakapoteza kama Gehazi. Wakati wa Lazaro, wakati wa Yesu mwenyewe katika Agano Jipya, kuna watu walimtendea mema Yesu, Yesu akawasaidia na kuwapa mpaka ufufuo, na kuna watu walimtukana wakaishia kufa na kufufuka. Wakati wanafunzi wa Yesu, baada ya Yesu kuondoka Agano Jipya, bado mambo yale yaliendelea ya wema na ufufuo.